Chache kuhusu suala la utolewaji wa shahada za kupigia kura kule Pemba. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeweka ratiba ya siku mbili ya utolewaji wa shahada za kupigia kura baada ya kumalizika uandikishaji. Wameweka tarehe 18, yaani jana, na leo tarehe 19, siku mbili kwa Pemba yote. Na zoezi kama hili litafanyika tarehe 25 mwezi wa 7 na tarehe 26 mwezi wa 7 kwa majimbo yote 32 ya Unguja. Kwa siku moja ya kwanza hivi ya utolewaji wa shahada hizi za kupiga kura, kuna matatizo mengi ambayo yametokea. Misongamano ni mikubwa ya watu katika vituo, na misongamano hii mikubwa ya watu ni kutokana na utaratibu mbovu uliowekwa na tume. Hatujui kwamba utaratibu huu ni umepangwa au ni uwezo wa tume yenyewe kuwa ni haina uwezo hata wa kugawa shahada za kupigia kura. Tuna wasiwasi mkubwa na kuona zoezi hili linafeli, ikiwa ni zoezi rahisi sana la kutoa shahada. Sasa tuna wasiwasi wa kwamba huu uchaguzi wenyewe ukiwa ni zoezi gumu kabisa, na wasiwasi kwamba hatujui litaendaje. Tatizo liliopo kubwa ni kwamba watu wanakaa katika foleni na wakifika katika vituo ndani wanaambiwa kwamba baadhi yao kwamba shahada hazionekani. Jina lake mtu lipo lakini shahada haionekani pale. Kwa hivyo mtu huyo anarudi amesumbuka bure. Lakini wengine wanakwenda pale wanakaa muda mrefu wakiwa katika foleni, wakifika ndani vile vile wanaambiwa vile vile shahada hazionekani. Sasa hatujui utaratibu huu ni vipi. Lakini tatizo jingine kubwa ni kuweka maafisa, au tuseme labda niseme ni watu tu, kama ni maafisa angekuwa na uwezo. Watu ambao si kazi yao ile. Kwa mfano, kuna mtu ambaye anaitwa Ahmad Juma katika kituo cha Kizimbani. Huyu mtu aliajiriwa kama ni dereva tu, lakini leo kawekwa katika kituo kuangalia, kutoa shahada zile. Sasa anachukua muda mrefu, kusoma kwenyewe ni kwa shida. Anakuwa anachukua muda mrefu, shahada haioni, watu wanaendelea kukaa kwa masaa mengi hawapati shahada zao. Lakini katika kituo cha Chokocho yuko mtu anaitwa Jecha Ali Jecha. Huyu Jecha huyu naye ni vile vile ni kama huyu Ahmad Juma. Kwa vile ni kwamba hawana uwezo wa kusoma na vile vile, kwa hivyo wanachukua muda mrefu kuziona zile shahada za watu. Kwa hivyo ni usumbufu mkubwa. Kwa hiyo sisi tuna mapendekezo kama ACT Wazalendo kwamba kwanza siku za utolewaji wa shahada ni chache. Wameweka siku mbili. Watu ni wengi. Kwa hiyo ziongezwe siku kama walivyofanya katika uandikishaji, angalau siku 5 katika kila kituo, na shahada zitolewe katika vituo. Lakini jingine ni kwamba wanaweka meza moja katika chumba kimoja. Kwa hivyo ziongezwe meza katika vyumba mbalimbali ambavyo watu watakuwa wanapata huduma katika vituo mbalimbali. Hilo jingine. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wana ACT kwanza waende katika vituo wakachukua shahada zao, lakini vile vile kwa sababu tume wameeleza kwamba baada ya hizi siku mbili kutakuwa na muda mrefu ambao watakuwa katika ofisi zao za tume za wilaya. Kwa hiyo watakuwa wanatoa huduma hii. Kwa hiyo tunawaeleza watu ambao wote watakosa shahada zao katika siku hizi mbili, au kama watakuwa hawana nafasi ya kwenda kwa wakati huu, basi wafike katika hizi ofisi za tume kwenda kuchukua shahada.